Naomba nisaidie nitoke katika hii shimo mwenzako.
Salama. Nikusaidie nini?
Tunaweza tukazungumza mara moja?
Huyo alomwafia kuja hajakanyaga kabisa huko hospitali wa Jafari.
Kwa ina maana sasa mimi ni mfalme njozi kwamba ningeota kwamba hajaja, si ndio? Sikia Aisha. Sitaki matatizo hapa kwangu. Ondoka.
Sasa hapo nakujibu nini Di? Umekuja kwa ukali, hutaki hata kukaa tuzungumze.
Kwa unataka tuongee nini sasa? Na jana ulikuwa unashindwa kupokea simu zangu.
Yuko wapi? Hivi Zena, inabidi ukue. Hivi unajua kama Dafa hana mapenzi kabisa na wewe?
Wewe ni bosi wangu. Naomba uwe na mipaka na mimi. Naomba usinipigie simu tena, tubaki mtu na bosi wake.
Unajisahau sana kwa sasa Di.
Najisahau na nini sasa? Sikia Zena, sitaki lawama zako, sawa?
Hakuna anayekulaumu na unalijua hilo.
Ni nini sasa? Zuu ni mpenzi wangu na nampenda sana.
Di, unajua vizuri kabisa furaha ya Zuu ipo kwa Jafari. Lakini kwa nini unajisaulisha? Eh? Kwa nini unaifanya hivyo ndugu yangu? Sikuelewi kabisa yani.
Potelea pote. Mimi sasa hivi sijali chochote. Nilichogundua kwamba moyo wangu unampenda sana Zuu.
Muongo. Kwa nini unataka mdogo wangu aishi maisha magumu lakini? Eh?
Sikia Zena, tafadhali naomba bora ukae mbali na mimi na uniache na Zuu wangu.
Siwezi kukuacha kwa sababu najua kabisa unamdanganya mdogo wangu na nitamwambia ukweli.
Eh? Sasa nani anajali? Okay, mwambie. Alafu na mimi nitamwambia kama wewe ndio ulini set up. Alafu tuone nani atapata lawama kubwa.
Di, dhumuni lilikuwa Jafari arudiane na Zuu na si vinginevyo.
Sikia, ndio mimi sitaki sasa hivi, naomba nielewe. Niache na Zuu wangu. Hivi mbona kunielewa Zena?
Di, hautanipenda kiukweli. Fanya kama tulivyokubaliana.
Zuu, mbona nipitishe katika maisha mabaya? Sina raha mwenzako, chakula hakipiti. Kama nimekukwaza nisamehe. Nimekuwa kama mkiwa Zuu. Sijazoea kuishi hivi mimi. Kuniacha peke yangu ni kama msiba.
Morning, Liam.
Morning my love, unaendeleaje?
Hivyo hivyo tu.
Kwa nini hivyo hivyo na isiwe sawa? Tatizo nini kabisa?
Wewe acha tu. Jafari na Zuu hapo sawa. Jambo hilo linanipa mashaka sana.
Sasa wewe kwa nini nakupa mashaka?
Zuu na Jafari wanapendana sana, ila D ndo kikwazo katika maisha yao.
Zena, mambo ya mapenzi waachie wenyewe wahusika na kushauri kabisa, yaani usije ukaja baadaye ukaumbuka na kupata lawama.
Lazima nijali Liam. Unajua D anamdanganya Zuu, hiyo inanichanganya sana.
Sasa wewe, mimi ninachokuweza kukushauri ni kwamba waachie wenyewe, kwa sababu wao wenyewe kuna siku watajua umuhimu wa kuhitajiana kwao.
Nakosa amani kiukweli, lakini sijui nikuelezeje. Sipo sawa.
Zena, kuwa sawa, wewe endelea na kazi zako na mishughuliko yako ya kawaida kama ya kila siku, kwa sababu la msingi ni kumwomba Mungu ili hawa wawili wawe pamoja kama ilivyopangwa.
Morning Zena.
Morning boss. Pole, najua hali unayopitia. Zuu kaniambia kila kitu. Sijui niseme nini, lakini kiukweli Zuu anatakiwa afanye maamuzi katika moyo wake. Zuu hajausikiliza kabisa moyo wake.
Hapana. Zuu moyo wake ushajua unamtaka Dee katika maisha yake kwa sasa. Nishakubaliana na hilo Zena.
Najua moyo wako unampenda sana Zuu, na nina uhakika Zuu anakupenda sana, lakini sijui kwa nini anafanya hivi.
Unaliona hili chozi linaenda kuponya hisia zangu zote. Kwa moyo mmoja nimekubali Zuu kuwa na Dee. Ya, itapona. Kwa sasa acha niwekeze mapenzi yangu yote kwa mke wangu. Aisha ananipenda sana. Nitamvumilia na maradhi yake tu.
Umependeza mdogo wangu.
Asante, yani leo ndo nimekuja kuanza kazi rasmi.
Sawa, lakini jana umekosea.
Sina nilichokosea. Mimi namsikiliza mpenzi wangu.
Sawa, unahisi Jafari atakukubali kufanya kazi hapa?
Asiponikubalia basi na mimi wala sitombembeleza.
Sawa, unajua fika Jafari hawezi kunyima kazi, lakini usimzungushe mwenzako kama pia.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nini ujue? Jafari anakupenda sana. Hapa ninapokuambia na maumivu, kalia sana kaka watu leo hadi huruma.
We, usiniambie amelia machozi kabisa ametoka.
Shauri zako, kuna siku utalia mdogo wangu. Hivi unajua chozi la mtu aliendi bure.
Aya sawa, naomba unipeleke ofisini kwa Jafari. Nataka nimwambie leo ndo nimeanza kazi rasmi.
Sawa, tuanze tu.
Di.
Poa Aisha, mzima?
Mzima. Samahani, naomba tuongee kama utakuwa na nafasi.
Sawa, hakuna shida, nakusikiliza. Niambie.
Unajua umebadilika sana Di. Tatizo nini? Alafu unajua mimi bado nakuhitaji.
Sikia Aisha, nimekuelewa sana. Nakuomba usilalamike tena, sawa?
Nalalamika kwa sababu umepunguza mapenzi na mimi Di, au uone?
Okay. Naomba nisamehe basi. Tutaongea vizuri baadaye, sawa? Ila pia naomba nisamehe sana kwa hiyo.
Usijali, si unajua mimi sifui dafu mbele yako Mwarabu wangu. Unatabasamu nini sasa?
Si nimefurahi jamani, au unataka nisifurahi? Aisha, macho ya watu bwana. Tusi tukaleta sitofahamu kwa watu.
Oh, karibuni sana.
Asante sana bosi.
Zuu, karibu mno.
Asante Jafari, asante sana.
Sasa bosi, mimi naomba niwaache. Naenda kuendelea kufanya ile kazi ambayo umenipa.
Okay, sawa. Wewe nenda kaendelee tu na kazi. Nipo na Zuu.
Sawa bosi.
Karibu sana Zuu. Nilisoma meseji yako. Karibu sana.
Asante sana. Nimeamua kuja kufanya kazi rasmi. Nitamsaidia Zena kama ulivyosema.
Kuwa na amani. Karibu jumuika nasi. Mimi sina tatizo.
Najua, na ndio maana niko hapa. Najua moyo wako huwa hupendi kuchanganya kazi na mapenzi. Kwa hiyo naelewa.
Na sitaweza kubadilika. Itakuwa ni hivyo hivyo hata iweje.
Asante Jafari. Na kama kuna nilichokukosea, naomba unisamehe.
Naona leo umefurahi sana. Maana hichi ndicho ambacho ulikuwa nakitaka kabisa naona.
Kwani wewe hujafurahi Di? Eh? Mbona kama mimi ndio nimekuforce?
Aisha, umeanza sasa. Lakini mbona una dogo wewe?
Pengine unamaanisha mwenzetu, huwezi jua.
Hapana bwana Aisha. Unajua mimi napenda sana masiara na utani. Kwa kuna muda takiwa unizoee tu na uniamini, sawa?
Haya, mimi narudi nyumbani sasa. Mida hii.
Sawa, hamna shida. Lakini unajua nini Aisha? Tunafanya sana hatari. Yaani kuna muda ninashindwa hata kusema ukweli.
Hapo tunatakiwa tuwe makini tu Di. Maana hata mimi nakuelewa mno.
Asante sana. Unajua nini? Leo umenipa penzi zito mno.
Umeenjoy lakini.
Sana. Leo nitalala kama pono najiona kabisa yani.
Sawa, basi niache niende.
Okay, basi sawa.
Bye.
Okay.
Aisha, umekosea nyumba ama?
Hapana, nimekusudia kuja hapa hapa.
Haya, unataka nini? Au nikusaidie nini mwenzetu?
Hebu sikia nikwambie, sawa Zuu? Acha kumzoea Jafari, umenielewa eh? Nitakuja kukuchoma kisu eh? Alafu mimi sina kesi mwenzio.
Kwa hiyo Aisha, yani unazamilia kunitishia mimi kisa una kesi ama?
We mtu gani usikii? Eh? Jafari muda wote unamgandaganda. Mwarabu koko wako si yupo jamani?
Sina haja ya Jafari mimi, ni yeye tu na shobo zake.
Hebu mwache mwanaume wangu, sawa? Mimi sitaki kesi bwana na wewe.
Kuna nini hapa? Mbona zogo?
Tena na wewe ukae kimya, sawa? Waone vile. Kazi umalaya tu.
Aisha, usimtusi dada yangu, sawa? Na kuheshimu. Naomba na wewe ujiheshimu.
Yaani mimi niwape heshima? Eh? Mtu ambaye nawapa mshahara ofisini kwangu. Labda sio mimi Aisha.
Aisha, naomba uende. Umenielewa eh? Nenda sasa hivi kabla sijampigia boss Jafari.
Umetoka wapi saizi Aisha?
Sasa swali gani hilo jamani? Mimi natoka kwa mama.
Kwa mama? Mbona mimi nimeenda kwa mama nimeambiwa umetoka?
Mamangu aliamua tu kukudanganya Jafari. Mamangu amekasirika na wewe. Yaani niko hospitali. Eh? Na hujaja kuniona kweli? Alafu eti naishi na mume.
Unasemaje wewe? Ondoka basi kwangu kama unapoona pakufai. Sikia, sipendi dharau ndogo ndogo.
Kwa hiyo mume wangu wewe kuambia ukweli hutaki? Eh?
Ukweli gani? Mbona ulivyokuwa hospitali hujanishirikisha? Aisha, kweli mimi ni mwanaume, sawa? Maisha yako ya Kiswahili usilete hapa. Nina akili sana kukuzidi wewe. Siku nitakaoamua kukuchunguza utajuta.
Sasa unichunguze? Eh? Unichunguze nini sasa? Kwa mabaya yapi mimi ninayoyafanya?
Siku nitakaoamua ndio nitakaoonyesha mabaya yako yote. Zuu, ni kama kuna kitu unashindwa kuniambia. Nini shida?
Yaani kuna vitu vinaendelea. Kiukweli mimi sipendezwi navyo.
Ndio maana uko hapa. Kuwa huru kunielezea Zuu, sawa?
Aisha amekuja nyumbani. Mimi sijapendezwa na ujio wake kiukweli.
Kwani alivyokuja alikuwa anasemaje? Maana unaniweka njia panda ujue.
Yaani kama ananishtumu mimi natoka na wewe. Jafari, naomba mkanye mke wako. Mimi sipendi uswahili kabisa.
Ungemfukuza tu Aisha. Pale ni kwenu.
Hata hivyo nataka tuondoke pale. Maana naona uhuru umezidi, watu kuja kuja tu.
Kwa hiyo unaondoka kwa ajili ya Aisha au?
Mbona kama sikuelewi mwenzetu?
Sasa unielewi nini? Nataka kuja kuishi kwako kwa muda. Zuu hataki kuendelea kuishi pale.
Sababu ya kutoka pale ni nini?
Tumekubaliana pale tupangishe, kwa sababu Aisha na Jafari pale wanakuja kama chooni.
Lakini mbona hiyo sio shida? Kwa nini msingemkanya tu au mkaongea na Jafari vizuri?
Zuu ndo yupo huko anaongea na Jafari, lakini hata mimi sijapenda kiukweli. Aisha anajiamulia sana.
Lakini so tabia nzuri, alafu ni hatari kweli kweli. Maanake mtu mwenyewe Aisha ni danger, muda wote kinawaka.
Kwangu Kwanza turudi kwenye mada. Naomba kuishi kwako kama wiki hivi. Zuu ataenda kuishi kwa shangazi.
Jafari, najua huwezi kunielewa kwa sasa. Hivi unajua Aisha anaweza kunizuru eh? Nikaa nimepoteza na mimi.
Sidhani kama anaweza kufanya ujinga Zuu. Hem, kuwa na amani basi.
Amani sina kabisa. Nafsi yangu itakuwa sawa nikienda pengine.
Umefikiria kwenda wapi sasa? Ni muhimu kujua kama utajali.
Hapana Jafari, wewe wala hauna umuhimu wa kujua ninapoishi. Wewe ni bosi wangu, mipaka yako naomba ishie ofisini.
Samahani Zuu, na kila la heri katika makazi yako mapya.
Asante bosi, ila naomba ongea na mke wako. Sitaki vishindo mimi, sio mke mwenzie.
Nitamwita leo leo kuongea naye. Njoo ofisini sasa hivi.
Una nini lakini Aisha? Naomba uniache tafadhali.
Kuna nini kinaendelea huko eh? Maana sio kawaida kupata simu nyingi hivi.
Sasa mi mambo yako na mume wako nitayajuaje?
Kwa hiyo wewe hujui kitu eh?
Wewe nenda kaongee naye, muhimu kaa mbali na mimi, sawa eh?
Hapo nishapata jibu. Kwa hiyo umekuja kunishtakia au?
Sitaki mazoea, sawa eh? Naomba kaa mbali na maisha yangu. Sio umenielewa?
Niliwahi kukwambia sijamalizana na wewe. Kwa hiyo mimi na wewe bado vita haijaisha.
Sikia nikwambie, Jafari nimeshaachana naye. Sasa hivi niko na D na naenda kuishi naye. Si umenielewa wewe? Unashangaa? Hapa sio feli dada, ila habari ndio hiyo.
Dia anaenda kuishi na Zuu kweli? Sasa itakuwa ni wapi?
Aisha, nachoshwa na tabia zako kiukweli. Kwa nini unanizalisha hivi?
Sasa mimi nakuzalilisha na nini Jafari? Eh? Mimi sitaki kesi unajua.
Hutaki kesi kwa sababu unajua ulichokifanya, sio? Unanikwaza mno.
Unajua mimi sijui nimefanya nini kiukweli.
Jana ulifuata nini kwa Zuu? Aisha, badala upigane na mimi, unaenda kupigana na Zuu. Kweli?
Sasa yeye kwa nini anaganda wanaume za watu? Eh? Kwa nini?
Kwa nini unasema hivyo? Una uhakika kama mimi na Zuu ni wapenzi? Una uhakika?
Unajua usinifanye mimi mtoto sawa eh? Juzi mlikuwa mnafanya nini pale nilipokuta? Yaani nimewafumania eh? Na umelala naye siku nzima. Hivi unanifanya mimi mjinga eh?
Nisikilize, dili na mimi, sio yeye. Umenikwaza kiukweli na tabia uliyoonyesha.